Huko Mashariki ya Kati, jeshi la Israel limeshambulia kwa mara nyingine maeneo kadha nchini Lebanon, huku Hizbollah ikiharibu kituo cha kuongozea ndege kaskazini mwa Israel na ikionya juu ya uwezekano wa vita kamili, wakati Israel ikiendelea kushambulia ukanda wa Gaza. Hayo yakijiri, mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani na Ujerumani wa Gaza. Hayo yakijiri, mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani na Ujerumani wako ziarani Mashariki ya Kati kuzungumzia mustakabali wa mzozo huo. Zaidi ni kutoka kwake Mohamed Khelef.
Jeshi la Israeli linasema asubuhi ya leo limeshambulia kituo cha kijeshi cha kundi la Hizbullah karibu na mji wa Marwahin kusini mwa Lebanon na kituo kingine cha kurushia makombora katika eneo la mpakani. Jeshi hilo limeongeza kwamba drone helikopta zake zimeshambulia pia maeneo ambayo yalitumika kuishambulia Israel. Kundi la Hizbullah ambalo lina mafungamano na Hamas na Iran limekuwa kwenye makabiliano ya hapa na pale na Israel katika siku za hivi karibuni. Kwa mujibu wa jeshi la Israel, makombora yaliyorushwa na Hizbullah hapo jana yalikiharibu kituo cha kuongozea ndege katika mlima Meron, ingawa hayakuharibu mifumo yake ya ulinzi wa anga wala kuua mwanajeshi wake yeyote yule. Hizbullah ilielezea mashambulizi hayo kuwa ni jibu la awali kwa mauaji yaliyofanywa na Israel dhidi ya kiongozi wa ngazi za juu wa Hamas kwenye ngome ya Hizbullah mjini Beirut wiki iliyopita. Mkuu wa jeshi la Israel Luteni Kanali Herzi Halevi amesema shinikizo dhidi ya Hezbollah kuingia kwenye vita linaongezeka na kuna uwezekano wa pande hizo mbili kuingia kwenye vita kamili na vya moja kwa moja. Hofu hiyo ya kutanuka kwa vita vya Gaza ndio inayofanya mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani na Ujerumani kufanya ziara kwa eneo la Mashariki ya Kati muda huu. Annalena Baerbock, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, anapanga kutembelea Ukingo wa Magharibi hivi leo kukutana na mwenzake wa Palestina Riyadh Al-Maliki mjini Ramallah. Kesho atakwenda nchini Lebanon kukutana na viongozi wa huko. Kwa upande wake, Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, amekutana na kiongozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed Al Nahyan na anapanga kukutana na mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman kabla ya kutembelea Israel hivi leo katika kile anachosema ni juhudi za kuzuia mgogoro huu kutanuka zaidi. Akiwa mjini Doha, Qatar, Blinken amewaambia waandishi wa habari na hapa namnukuu, mgogoro huu unaweza kutanuka ukawa mkubwa kabisa na kusababisha ukosefu mkubwa zaidi wa usalama na majanga makubwa zaidi, mwisho wa kumnukuu. Kwenyewe Gaza, idadi ya Palestina waliokwisha kuuawa hadi sasa imefikia 22,800 huku 58,000 wakijeruhiwa tangu kuanza kwa vita tarehe 7 Oktoba, kwa mujibu wa wizara ya afya ya ukanda huo unaodhibitiwa na Hamas. Maafisa wa afya wanasema asilimia 70 waliouawa na majeruhi ni wanawake na watoto.